Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Baraka Tai, ni mkazi wa Kigamboni, ni mchungaji, ni mhubiri wa Injili pia. Tunaendelea kuhubiri na pia kuelimisha watu, jamii. Nashukuru Mungu kwa neema aliyonipatia juu asubuhi ya leo katika Jumapili takatifu tulivu. Basi kabla ya yote, na maswali ambayo watu wakiwa wakijiuliza sana kuhusiana na habari ya ndoto. Kuna ndoto tatu katika maisha ya mwanadamu. Basi kabla ya yote, siwezi nikaendelea sana na kipindi kabla sijafungua kwa maombi, kwa sababu haya mambo yapo katika mambo ya ndani sana. Ninavyoweza kuelezea kwa akili yangu sina uwezo pasipo kutegemea Mungu, ila inabidi nianze kwanza nifungue kipindi kwa maombi, alafu ndipo tumwachie Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba, nasema asante kwa neema yako na utukufu wa rehema zako asubuhi ya leo uliotupatia kibali na afya tele na uzima. Baba, asante katika Jumapili ya leo takatifu tulivu ulioachilia neema na utukufu. Tunasema asante, hatukustahili hata kuiona siku ya leo, ila ni neema yako tu imetufunika kwa rehema zako. Tazama hata wengine Bwana hajaweza kuiona siku ya leo, wengine wako mahospitalini, wengine leo Bwana wametoweka katika uso wa dunia. Bwana asante kwa neema hii, si kama nimetenda aliyo mapenzi yako zaidi, bali neema yako tu na utukufu na rehema zako. Ninasema asante kwa ajili ya wakati kama huu na wasaa huu ambao Bwana nimekumbuka kuja mbele za uso wako Bwana Mungu wa majeshi, ambapo nimekumbuka kwamba wewe ulifanya mbingu na nchi katika ile siku ya sita, na ukamfanya mtu kwa mfano wako na sura yako, ili akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila ulichokiweka juu ya uso wa dunia. Baba, nasema asante kwa utukufu wa rehema zako, na kabidhi akili zangu na fahamu zangu katika hili naoenda kulielezea. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuachilia ufunguzi na ufunuo juu ya mambo kama haya. Baba, ukatufundishe sote pia, na mtu anaenda kusikiliza Baba ujumbe huu ukapate kumfungua fahamu zake, ukapate kumjulisha jinsi ambavyo atembeavyo juu ya maono na ndoto zake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu nikiomba na kuamini, amen. Basi mtu wa Mungu, nitaeleza tofauti za ndoto. Ziko aina tatu. Aina tatu za ndoto hizi. Aina ya kwanza ni inakuwaga ni ndoto ya Mungu ambayo inatembea na ujumbe wa Mungu. Ndoto ya pili huwa inakuja na ujumbe ambao inakuwa ni ya kishetani. Wa kishetani ujumbe inakuja, kuna mambo inakutengeneza katika ulimwengu wa roho, unakuta inaenda tofauti, haina ujumbe zaidi ya matisho. Na ndoto ya tatu ni shughuli za mwanadamu kulingana na anayofanya kutoka mchana mpaka jioni, yale kulingana na yani muungamaniko ile shughuli ndio inamfanya mpaka aweze kupata zile ndoto zake kulingana na aina ya shughuli anayoifanya. Mfano, nitaelezea ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza, mfano nitaeleza ndoto ya tajiri. Mfano tajiri, ndoto ya tajiri juu ya maono, yani maono ya tajiri ni kulingana na yale mambo yake anayoyatenda, sawa, kulingana na aina ya vitega uchumi na aina ya future iliyopo katika ufahamu wake na namna makampuni au mambo anayoyaendesha, na anaangalia namna ya kuyafikiria yale maono yake na malengo yake. Anakuwa ni muda mwingi ana focus kwenye mambo yake na kubuni aina ya biashara, kubuni aina ya vitu ambavyo inatakiwa avifanye ili aweze kufikiria yale ambayo alikuwa makusudio ya kwake yeye tajiri. Ndio maana hata ndoto za tajiri hazijawahi kuwa kama ndoto za maskini. Pale pana tofauti. Kwa sababu gani? Ndoto ya maskini kulingana na yeye muda mwingi, huyu tajiri yetu tunakuwa tumeshaondoka katika ile eneo. Yeye kulingana na hata mzunguko aina ya ndoto katika usiku akishalala, yani anakuja yale mambo ni yale vitu ambavyo anavitenda juu ya shughuli ambazo anazofanya katika iwe mchana au usiku. Lakini tunarudi katika ndoto nyingine, mfano mwingine, ndoto ya maskini. Tajaribu kuelezea hata ndoto ya kimungu pia, namna ujumbe jinsi unavyokuja pia, lakini nataka nimuelezee kuhusiana na habari ya maskini. Maskini kulingana na muda mwingi wa kupoteza mambo mengi, kwa sababu ndani yake akilala haoni shughuli ya kufanya mbele yake. Sasa kama shughuli ya kufanya mbele yake haipo, anachokifanya yeye kwenye akili yake huwa anatafiti sana mambo ya watu wengine na kuyaangalia kulingana na mzunguko unaomzunguka kulingana na mazingira aliyopo, kwa sababu hayamfanyi kutoka. Muda mwingi yeye huwa anaota ndoto zake Kuwaza anakimbizwa sana usiku, kulingana na yeye shughuli ya kufanya hamna. Ni muda mwingi anakaa sana sehemu kubwa, anapoteza mwelekeo katika maisha yake. Muda mwingi anatafakari ya watu wengine pasipo kutafakari mambo yake, kwa sababu cha kufanya hakipo. Anaangalia mafanikio ya watu wengine, anasimulia mambo ya watu wengine, kulingana na yeye mwenyewe binafsi. Hawezi akajielezea au akakaa akatafakari juu ya mambo yake, kwa sababu haoni cha kufanya, alafu shughuli ya kufanya inakuwa hamna. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikushauri kitu kimoja, ya kwamba yani hata roho chafu kama kibiblia katika ile sura ya Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 43, Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pabaya, mahali pachafu. Mahali pachafu ni ambapo mahali penye mawazo mabaya. Yaani mawazo ya tajiri na maskini ni vitu viwili tofauti sana. Mawazo ya maskini siku zote hajaiwaza mambo mazuri, huwa anawaza mambo mabaya. Mwisho wa siku, kulingana na shughuli na ambazo hana shughuli, kulingana na mzunguko, kitu kinachomzunguka, kulingana na msongo wa mawazo unakuwa mkubwa. Yani anachofikiri zaidi maskini, wazo wake kubwa linalokujenga zaidi ni kwenda kwa waganga au kuwa mchawi. Hata mchawi hujai muona mchawi amefanikiwa. Manake mchawi anapokuwa anakuwa mchawi, hujai muona mchawi akaa eti tajiri afu ni mchawi anapaa kwenye ungo au anaenda sehemu kukaba watu afu ni tajiri. Unayemuona ni mganga wa kienyeji ni maskini kabisa wa kutupwa. Unayemuona ni mchawi ni maskini kabisa wa kutupwa. Unakuta analala kwenye nyumba za majani. Kwa sababu nini? Hali ya umaskini. Na kile ametafuta ule mlango wa kufanyia kwamba yeye ni mradi, lakini haumfanikishi kwenye maisha yake. Ndio maana ukifuatia walio wengi sana wanaishia sana kuloga, lakini pasipokuwa wafuate mambo yao. Maana uchawi hauna faida. Ndio kuliko na mawazo mabaya. Kuliko na mawazo mabaya huwa anawaza mwingine hata kukosa kulingana na msongo wa mawazo, anawaza kwenda kuiba sehemu kulingana na hiyo ndio mifumo ambayo ndio ndoto zake. Yaani hana future nyingine zaidi ya hicho kitu kuweza kufanya ukifanya. Ndio maana ukikosa cha kufanya ni rahisi sana kuwa na mawazo mabaya. Ndio maana kama kibiblia inavyosema, tukisoma nadhani Mathayo, ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo ile sura, Mathayo sura ya 12 mstari wa 43, Biblia inasema hivi, 43. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akaona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda kuchukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Biblia inaelezea kuhusiana na mawazo mabaya, yaani mahali sehemu chafu. Maanake Roho Mtakatifu huwa anakaa sehemu safi. Ndio maana leo hii unakuta watu wengi kulingana na mawazo, anaenda kanisani ndio anafanya ibada, lakini mawazo yake kulingana na wenzake, mwingine akipendeza au akawa tofauti na yeye, atabaki anaanza kumuelezea mwingine pasipo kutafakari yeye ni nini ambacho anatakiwa afanye, namna avuke hatua ile aliyopo aende hatua nyingine. Haoni upenyo wa kuweza kufika pale. Ndio maana leo hii watu wamuoni Mungu zaidi au hawaoni upenyo, hata Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa kulingana na mawazo yake yalivyo mabaya. Msongo wa mawazo, hajapata chakula, mara afikiri chakula, afikiri mambo ya mavazi, afikiri mambo ya maisha au mambo ya kodi. Ndio maana ndoto za maskini muda mwingi huwa anachelewa kufikia maono yake kulingana na yeye anacho. Muda akilala akiamka anafikiri mambo ya watu wengine, manake ndoto zake hazifikiri. Manake kwenye ndoto ndio kuna maisha ya mwanadamu. Pasipo maono au ndoto hakuna maisha ndani ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu huwa yanaanzia ndani ya roho, yani ndani ya moyo wake, jinsi mawazo yake yale yanaweza kumfanikisha kuliko kuwaza mawazo mengine. Basi hapo nitaelezea ndoto katika kitabu cha Daniel, ndoto ya kimungu. Ndoto ya kimungu huwa inakuja na ujumbe. Biblia inajaribu kutuelezea hapa, nadhani tukisoma kitabu cha Danieli ile sura 7 mstari wa kwanza. Danieli katika kile kitabu cha Danieli sura ya kwanza, sura 7 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Belteshazzar mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akasema, naona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Hii Danieli anajaribu kuelezea kitu ambacho anakiishi, kwamba yeye ameamua kuifuata njia ya Mungu. Ukifuata njia ya Mungu na maono unayopokea ni yale yanayotoka juu mbinguni, kwa sababu tayari, kwa sababu moyo wako umeuelekezea juu kwa Mungu. Maanake juu ya maono yako waliopo ulionayo yatakuja kimbingu, kwa sababu tayari moyo wako umeuelekezea kule. Maanake ndio shughuli yako ambayo Mungu aliyekuitia katika wito ambao Mungu aliyouweka. Maanake Danieli katika zile ndoto alizokuwa anaziota ni ndoto ambazo Mungu alikuwa anamfunulia upeo wa baadaye juu ya mambo ambayo yaliyokuwa yamefichwa ndani zaidi, kwamba Danieli alipokuwa anafunulia ili aweze kuwa msaada juu ya watu wengine. Mfano, Yusufu alipokuwa na ndugu zake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaota ndoto. Akiota ndoto, Biblia inasema kwamba Yusufu aliota ndoto ya kwanza ambayo akaota masuke yale 11, mengine akamuinamia mganda wake ukainuka, yani katika miganda ile 11, mganda mmoja ukainuka, mwingine miganda 11 ikalala. Maana yake ilikuwa inaelezea kuhusiana na habari ya uzazi wao katika yeye Mungu alivyoweza kumuinua kulingana na utumishi aliokuwa nao Yusufu. Maana yake Mungu alikuwa anamuandaa akiwa mtoto, lakini kupitia nini? Ndoto zake, ambao maisha yake ya baadaye atakayoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Yusufu kulingana na ndoto ambazo alikuwa akiziota, ndoto ya pili akaota ndoto kulingana na jua ya mbingu, akaona nyota, nyota nyingine pamoja na jua na mwezi vikang'aa sana, nyingine zikaanguka zikainama, lakini nyota yake ikawa imeng'aa sana. Akaendelea kumuelezea babake. Na ndoto zako unapoelezea watu wengine ambao ndani yao kuna hali ambayo hawaioni kama hiyo, hata kama ndugu zako. Yusufu alipoweza kumuelezea ndugu zake, waliendelea kumkasirikia. Na habari ya Yusufu alipomweleza ndoto ya pili baba yake naye alikasirika, akasema, ina maana mimi baba yako pamoja na ndugu zako tutakuinamia. Akamfukuza Yusufu, akamkemea. Biblia inasema akamkemea ili asiendelee kuelezea yale mambo yake. Unajua ndoto, unapoiona ndoto, mwingine hajaona ndoto kama ulionayo. Unapojaribu kuelezea kwa watu, angalia watu je, katika ile ndoto unao wenyewe wanaweza kama amebeba maono gani juu ya yale unayoambia. Unaweza kuwa unawaambia wenzako waone upenyo, wanasema wewe unajidai utajisikia, au wewe unafunulia mambo mazuri ambayo Mungu amekupendelea. Kumbe pasipo kujua ni nini kilichopo kwako au kwako wenyewe, kulingana na kitu ambacho ulicho focus na chenyewe, ili kiweze kusaidia juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapokuita huwa anakuandaa. Anapokuandaa na kuna mazingira anakuwa ameisha kuandalia, ambapo kulingana na wewe unazifuata njia zake na kumpendeza, lazima afunue mambo ya kimbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio nimejaribu sana kueleza katika tofauti ya ndoto kulingana na ndoto zingine, mfano nyingine ambao ni shughuli na kulingana na mashughuli na mzunguko wa wanadamu jinsi kutembea katika ulimwengu kulingana na yale wanayofanya. Ndio maana muda mwingi hujaona tajiri akaota ndoto yuko anakimbizana na nyoka. Na muda mwingi utamkuta sio kukimbizana na nyoka, ni zaidi ya yale maono yake kulingana na shughuli zake anazozifanya, kulingana na taswira ya mzunguko wa vile anavyoviona na anavyofanya, anavyofocus kufanya, ndio vinamfanya kumtengenezea ndoto zake ili namna kuzifikiria. Lakini maskini kwa sababu upenyo hauoni, kinachomjia zaidi itamjia ndoto mbaya, anakutana na nyoka, kukimbizwa sana na mbwa, kukimbizwa sana na nyoka, hasa zile haziwezi kumpatia msaada. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nakushauri sana kwamba fikiri sana, mtangulize Mungu kwa kila jambo unalotenda. Usitegemee akili zako, kwa sababu akili ya mwanadamu ina upeo, ina kikomo. Maanake kama Biblia katika Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Maanake akili yako ina kikomo. Siku moja, mfano moja katika kitabu cha Luka ile 12 mstari wa 15, kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 31. Biblia inaeleza kwamba tajiri mmoja alilima shamba moja, akategemea kwa akili zake mwenyewe. Akasema nitalima, nitavuna, akalima shamba akapata mavuno mengi sana. Akasema nitavunja ghala zangu zilizo ndogo, nitaenda nitajenga ghala zingine kubwa zaidi. Nitaiambia nafsi yangu kula na ufurahi ushibe. Lakini Biblia inaniambia kwamba usiku ule Bwana akamjia akasema, mpumbavu wewe, usiku huu hujui kama wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea akiba tayari vitakuwa vya nani? Manake tayari pasipo kumtumainia Mungu kwa kila jambo unalofanya, hakuna utakaoweza kupata faida pasipo kumuingiza Mungu ndani yake. Na juu ya mafunuo, juu ya ndoto na kujua hatima yako, pasipo kumtanguliza Mungu utaota ndoto, kwa sababu ndoto huwa ni mafumbo.
Hajaipata majibu pasipo Mungu mwenyewe kuingilia kati kufunulia lile ambalo liliopo ndani yako uweze kulijua. Ndio maana Biblia katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, lakini Mungu amewafunulia wale wampendao. Maana yake Mungu amewafunulia wale wanaozisikia sheria zake na amri zake. Maana yake ni mambo ya ndani ambayo yamefichwa zaidi. Inawezekana jicho lako limeona mambo ya kikawaida ya kidunia, yameona kulingana ulivyozaliwa na unavyokuwa, unavyoangalia kitu kinachoonekana pale, lakini uwezo ukafunuliwa mambo ya sirini katika nafsi, katika roho yaliyofichwa, yale yanamtaka Mungu aweze kuibulia, kwa sababu kule ndiko kwenye uzima wa mwanadamu na ndiko kwenye maisha ya mwanadamu na hatima yake. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Mungu wanaozidi kunifuatilia katika jumbe hizi ambazo nazitoa katika mitandao pamoja na kijamii. Ukitaka kujua zaidi, nadhani unaweza kutufuatia, tunapatikana Kigamboni, Kigamboni daraja la Nyerere, tunapatikana hapo. Tuna kanisa pia na tuna elimu pia katikati hapa, tunaendelea kuwafundisha watu mafundisho na zaidi na zaidi utazidi kupata jumbe nyingi zaidi. Nadhani kwa mtandao ni muda mchache ambao tutakuwa tunaelezea haya mambo kulingana, tuna baadhi ya watu tunajaribu kuelezea kuhusiana na ndoto, namna tafsiri za ndoto, namna kuzielewa ndoto. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Unapoiona ujumbe huu, tupo katika channel ya YouTube. Tunakuomba unapoiangalia usisahau kusubscribe channel hii pamoja na kulike na kucomment. Tutaendelea kushare zaidi na zaidi na ujumbe zaidi uzidi kuzipata na uzidi kuzifuatilia. Kuna mambo mengi mazuri zaidi, sio haya tu, na zaidi na zaidi yapo ambayo Mungu ameaibua zaidi, tutazidi kufundishana. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu. Asante kwa kuweza kusikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki.